Mambo vipi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Enea TV? Kwa majina naitwa Chonks Junior na leo tupo ndani ya mkoa wa Mbeya. Kama kawaida yetu, kama unavyojua sisi kazi yetu ni kukuletea habari mbalimbali ambazo zinatokea katika nchi yetu ya Tanzania. So leo tumekuja katika mkoa wa Mbeya, kuna tukio ambalo linatokea katika mitaa ya Musti, mitaa fulani hivi ya Koka. Kuna kijana mpambanaji ambaye anaitwa Chuku. Yeah. So Chuku leo anaenda kuzindua media yake rasmi. So sisi kama waandishi wa habari tumeamua tufike mahala hapa ili kwenda kupata mawili matatu ambayo yanaendelea katika vitu kama hivyo. So usikae mbali na mimi. Yeah. This is me Chonks Junior. Twenzetu.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Leo upo, nimeona watu wamejaa hapa na vitu kama hivyo. Leo kuna shughuli gani ambayo inaendelea hapa?
Ah, leo tunazindua Chuku Media.
Chuku Media au sio?
Mm.
Chuku Media, Chuku wewe umemjuaje juaje kwanza wewe Chuku, wewe kwa upande wako unaweza kumuongeleaje Chuku?
Ah, Chuku mimi ni rafiki yangu, ni mpambanaji, ni msanii, hivyo yani.
Yeah. Yeah. So kwa miaka miwili au mitatu Chuku unamuona wapi kwa jitihada zake ambazo unazozifanya?
Kwa ninavyomwona Chuku ataweza kuja kuwa mtu mkubwa kama Millard Ayo, Bongo 5, Global Line TV, hivyo yani.
Na wewe unaweza ukamwambia nini? Kitu gani unaweza kumwambia Chuku kwa?
Ah, kikubwa nachoweza kumwambia ni kwamba apambane.
Au sio?
Mm.
Hivi jina lako unaitwa nani? Unajua hujajitambulisha.
Okay, mimi naitwa Agape.
Na basi shukrani sana Gapi.
Fresh.
Ya, tunaendelea hapa kama unavyoona tukio lilivyo, watu ni wengi kama hivi. Tunaona wadada wawili hapo. Oh, mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa. Wanakuita nani wewe?
Naitwa Zawadi.
Nani?
Zawadi.
Zawadi nani?
Zawadi Emmanuel.
Zawadi, na wewe unapatikana pande hizi za Musti, si ndio hivyo?
Ah, yeah.
Leo umekuja hapa, watu ni wengi, lot of unaweza ukatuambia labda kiufupi leo kuna tukio gani hapa?
Hmm?
Kiufupi unaweza ukatuambia leo kuna tukio gani hapa maeneo haya?
Ah, okay, hapa tumekuja kuzindua, tumekuja kushiriki, kumsapoti mwenzetu ambaye amekuja kuzindua Chuku Media.
Na wewe unasoma na Chuku?
Hapana, mimi nasoma naye chuo kimoja lakini course tofauti.
Wewe Chuku miaka miwili au miaka mitatu unamuona wapi Chuku kwa jitihada zake ambazo anazifanya?
Kwa kweli amefanya juhudi sana hadi kufika hapa. Mimi naona media yake, nimesubscribe hivyo, yani ana juhudi sana in short hivyo.
Zawadi, inaonekana unafaa pia kuwa presenter. Kwa mfano Chuku akasema akuweke pale uwe unatoa zile mbili tatu, vipi unaweza ukafiti
Nafurahi sana pia, yani lazima nitakubali bila ubishi, ndio.
au sio? Basi fresh sana. Yeah, it is me Chonks Junior, tunaendelea kufanya interview kama hii. Kama unavyojua Chuku ni mpambanaji. Kwa hiyo tunaenda kupata comment mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali. Mda huu hapa tunakutana na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Poa kama kaa,
Fresh kabisa. Mishe zinaendaje?
mishe zinaenda gudi kabisa.
Unajisikiaje kwanza kuwa hapa katika tukio hili kubwa ambao uzinduzi wa Chuku Media?
Tuna furaha sana kuona mwenzetu amejaribu kuthubutu kufanya jambo fulani ambalo wengi wameishia kufikiria tu ila hawajafanya, ila yeye amefikiria na kuthubutu kufanya.
Ungepewa nafasi ya kumshauri Chuku, ungemshauri katika sehemu gani?
Ningepewa nafasi ya kumshauri, ni mengi ameshafanya, ila cha msingi tu ni kumpa moyo na kumsapoti kwa nyanja mbalimbali, kuendelea kuitangaza chaneli yake, kuwashauri wengine waendelee kuifuatilia na mambo kama haya.
Brother, naona unasoma katika chuo cha Musti.
Ndio, ndio, nimesoma naye na naendelea kusoma naye, tulikuwepo kabla ya hapa na tumemshuhudia akiwa anawaza na haya mambo anayafikiria, kwamba tukajua kwamba ataishia kuwa kama ni mawazo, ila tumeona saizi ameingia katika utekelezaji.
Unasoma darasa moja na Chuku.
Kwa hiyo tuna furaha tukimuona mwenzetu kama ndoto yake na anakaribia mafanikio yake.
Shukrani sana brother, umetisha sana.
Asante.
Yeah, so tunaendelea kupata maoni mbalimbali ya watu. Hii ni Mbeya, nakukumbusha. Hii ni Mbeya katika chuo cha Musti mtaa wa Koka. So tumekuja hapa katika uzinduzi huu mkubwa, uzinduzi ambao haujawahi kutokea, uzinduzi ambao ni wa kihistoria, uzinduzi wa kijana mpambanaji ambaye ameamua kujisacrifice katika vitu kama hivi. Eneo hili hapa ili kuna bibie tumemwona hapa. Mambo vipi dada?
Poa, za kwako?
Safi, mzima kabisa.
Mzima sijui
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Rema.
Rehema nani?
Salim.
Rehema, nawe unasoma katika chuo cha MUST?
Ndio.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Rehema, wewe unaweza ukaiongeleaje Chuku Media? Kwa upande wako wewe unaiongeleaje Chuku Media?
Of course bado ni media changa tuseme, bado haijakuwa, lakini kwa baadaye naona inaenda kuwa kubwa zaidi hapo akifanya jitihada zaidi Mr. Chuku.
Na kwa mfano ukipewa nafasi au Chuku akakugea pale kitengo kwenye media yake, akakugea kitengo cha kufanya modification mbalimbali, eh? Labda wewe ndo tunasema dada modifier.
Wakaiposti. Katika vitu ambavyo najivunia, nimewahi posti habari ambayo baada ya masaa 2 Millard Ayo akaiposti, na hii habari ilinipatia mafanikio kidogo kidogo, nikapata hata moyo wakalaiki basi watu kwenye blue tick zao kutoka Dubai na Nigeria. Ilikuwa ni kifo cha Costa Titch. Katika watu ambao walikuwa wa kwanza kabisa kukiposti ilikuwa ni wasanii wa Wasafi katika media zote Tanzania. Wa kwanza walikuwa ni Rick Media, alafu ilikuwepo Chuku Media, japokuwa ilikuwa bado na post status locally sana. Yani locally sana, nilikuwa natumia simu lakini
Katika kila namna au vipi vijana? Vijana mnaonaje vijana? Vijana poa? Poa. Vijana safi? Safi. Kazi kazi. Kazi. Jamani, mimi sio mwongeaji mkuu, nilikuwa najitambulisha tu.
Futa. La mimi nitakuachia namba. Anitafute kesho niongee naye nijue wapi pana pwaya, alafu zeni na mimi tamsupport kwa namna yoyote ile. Sawa. Kwa hiyo napenda na wewe nakupa basi moja au asanteni.
Bahati nzuri akaniambia ana uhakika imeanza kazi kwa kiasi, lakini anataka aizindue rasmi na logo yake iwe rasmi. Sasa mimi niwapongeze, ni watu wachache wanaothubutu kujiajiri. Unajua sasa hivi tukisubiri ajira za kuwa tuna kauli moja ilizungumzwa na wakubwa ambao wanatoa statement za kitaifa, walisema ajira ni utumwa. Hata leo imejirudia. Ajira ni utumwa. Ukijiajiri wewe ndo meneja, wewe ndo mkurugenzi, si ndivyo? Na wewe ndo mhasibu, si ndivyo? Utaajiri na watu wengine. Sasa kwa bahati nzuri, dunia ya sasa hivi inahitaji watu wafanye uwekezaji katika sekta tofauti tofauti. Sekta yetu hii ya media ni sekta muhimu sana. Kikubwa tu, kabla sijasema lolote kuhusiana na hii Chuku Media, mimi ni kuombe na nikusihi. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejaribu kusisitiza watu kuwekeza, lakini wawekeze katika kufuata sheria na taratibu. Kwa hiyo nikushauri tujitahidi kwenda kufanya registration ya logo, lakini pia tusajili ile blog kwa maana ya kulipa zile kodi husika, ili tusije tukapata changamoto katika ulipaji wa kodi na baadaye tukafungiwa. Sasa kwa nafasi ya kipekee kama serikali ya MUSTSO na mwaliko niliopata huu, nimeona ni mwaliko wa msingi, na kwa jinsi ambavyo tumefika, niwaombe tuthubutu katika kuwekeza. Tukiwekeza hivi, unaona ni kitu kidogo, lakini huyu ni bilionea wa kesho.
Sahihi.
Huyu ni bilionea wa kesho tu. Na mimi nikwambie tu,
Wae.
mimi niwahakikishieni Chuku Media, nikupe mfano mdogo tu. Kuna blog kubwa sana sasa hivi ya ndugu yangu ambaye sasa hivi ameenda amefungua mpaka TV, Ayo TV. Yule bwana mdogo ameanza kazi sio muda mrefu sana kama unavyofikiria. Wengine tumebahatika kufanya interview naye, yani kumuuliza hivi inakuwaje kwaje, yani umefanikiwaje kwa kiasi kikubwa hivi. Sasa huyu ameanza kwa kiasi hicho. Yawezekana mwakani asiwe huyu, usimzungumzie Chuku Media huyu tumekaa leo hapa, atawaiteni kwenye hoteli moja kubwa ili angalau msherekee kizazi au nini birthday ya kampuni yake. Sasa mimi ni kuombe tu kwa nafasi yangu naweza nikakulinki na media kubwa sana ili uweze kupata startup. Wasibu wako au wengine nadhani mtayafanya. Mimi naomba niseme tu kitu kimoja ili kwa ajili ya muda, niombe Mr. Chuku, kwa sababu unahitaji kubrand na kazi kubwa ya hii ni kuibrand. Tafuta au design yako ya t-shirt ambayo utaiona ni nzuri, then mimi unione nikupatie t-shirt 10 kwa ajili ya hilo zoezi.
Pia niombe tuendelee kuwa na mawasiliano ya karibu kwa ajili ya hayo matukio niliyoyasema. Tutakualika katika matukio mbalimbali. Mkoa una tukio la utamaduni wa mkoa wa Mbeya. Tutakualika uwe katika sehemu pia watu, kwa sababu tushapata mwaliko kupitia ofisi ya utamaduni, utakuwa ni
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
I'm go by the name of Chong MC. Yeah. Yeah. Ah. We mwana musti, jaribu kujiuliza, ungekuwa Mungu ni nani ungemsikiliza? Polisi wa doria au kibaka ndani ya giza? Je, ni nani angepokea miujiza? Mlevi wa gongo au mama anayeiuza? Yote tisa. Je, ungemponya mgonjwa ndani ya machela? Papi kocha sea wangegeuka Paulo Sila, hivi ungelala na kuzuga utuoni mafukara? Simba hana komba wewe kabla ya kumwinda swala, swala hanafanya sala, umwepushe na misala. Je, ungekumbuka kuwa mbu wa jala? Ungemkumbuka mwanahidi wa Mbagara? Tuma hana kuomba wewe kabla ya kulala, wakati jambazi sugu yuko nje anafanya sala, anaomba tuma lale fofofo usiwe msala. Je, ungenipa mke mwenye upendo kama Zamaladi, ungensakizia changu mwenye penzi la biashara? Je, ungekuwa Mungu ungesha meza sumu, haungeshatuchoma moto huya ungeijua kesho na kesho kutwa, ungeshuhudia mkono wa albino ukikatwa na mkataji akikulilia hasije kukamatwa. Ungekuwa Mungu na isi ungesha data. Kuna kina Mariam na Lamata wanataka ndoa na wachumba wajapata. Mungu sina kazi na nataka kula bata. Je, kweli ungemkumbuka yule ndege wa Tabata? Yeah, je, ah. Ungeficha siri zako kama nguo za ndani, au tungehona kila kitu ka daktari wa leba? Je, ungeyasikia maombi ya kahaba naye sali kabla tendo umepushe na miwaya, au mwasherati anayezuga mwana kwaya? Ungetupa shavu kama Mungu wa Isaya, maana bila wewe hakuna chuku wala kapaya. Ungesema haya, ungewakumbuka Wasukuma na Wahaya, vipi lugha zao zingepanda hawa wala kaya? Vipofu angehona, ungedili na vigogo, vipi mademu wa mjini wenye nyodo na migogo? Je, ungeichoma Sodoma na Gomora, haundo kwanza ungenogewa na hizi za mduara? Mamba hana njaa, nataka nyumbu nyumbu, anakuomba muongoze mto usio na mamba. Wakulima wanalia, leta mvua juu ya shamba. Dobi ndo katoka kupiga oe.
Dogo. Ka upande wa huku, huu ukuta usionekane.
Baby, you give me love, fine, fine. The way you kiss me, touch me, hold me, baby, you shoot out my mind. Oh, I'm in love with you, the way you show me, baby, you teach me, I say, go keep my mind. Oh. Honey, honey, oh my girl, only treat me, my darling, just to get to me very far. Honey, honey, oh my girl, only treat me, my darling, just to get to me very far. Wanapenda maneno, misemo, na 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 na, shobo zao tupa huko, wendo wangu sitoya, siwezi kukuacha. Wakina Halima, Fatuma, Joina, Asha, wakome tu huko huko, yani penzi moto si hatuna mbambamba.
Fananishe na Nyerere na top point, so kelele, so pretender wa mizele, sike nyuma niko mbele, shujaa kama kawawa, mrefu ka Twin Tower, maji ya Bert na nawa na kili ka Jack Bauer. Yeah, from the first time ile nakona nilidata, kili kayumba yumba, siku sita kukufata, nataka uwe wangu, sitoweza kukuacha mama, mapenzi maji, mimi kwako ndo nimeshazama, sina drama na siwezi kukuektia, nadhani wewe kwangu Mungu ndo amenishushia. Ah, chukua chochote tayari nishalipia, cause love never lie, love never die. When I'm so you my heart now you bring to the shy, kila napokona na furahi, Diana kukupenda kwangu mimi kama pai. Ah.
Nilimaanisha kwamba nilikuwa naimba, nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa nafanya vitu mbalimbali. Kwanza kabisa kabla sijaonyesha hilo alilolisema MC, naomba nishukuru wageni nilioalika kwa kuja, kwanza kabisa kwa kuja, lakini pia kwa maneno mlioniambia naahidi nitayafanyia kazi, kwa sababu sikutegemea kupata kile ambacho mmekisema leo hii. Mmesema maneno makubwa ambayo Nikiyafanyia kazi, naamini kwamba panapo majaliwa Mwenyezi Mungu nitafika mbali zaidi ya hapa nilipo. Lakini pia mbali na hapo, mimi ni msanii ambaye hata katika ile tunaita MUST All Star nipo, ya of course, na tulijaribu kufanya nyimbo ambayo bado hatujaiachia. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilihusika mle kama msanii wa MUST. Hivyo ukiachana na Chuku Media, pia YouTube hiyo hiyo ukisearch Chuku TZ utakutana na vitu vyangu pale, hatari sana na vikubali, ila sijajua kwa mtazamo wako. Kila mmoja ana define muziki kwa namna ambavyo anaelewa yeye. Leo hii kuna ushindani mkubwa sana, sio Alikiba, Diamond, kila mmoja ana ladha ya kwake tofauti, huwezi kuwashindanisha. Umeona? Kwa hiyo na mimi pia nafanya muziki. Sasa kwa sababu mimi sijawasilisha hata beat kwa nani pale hivi, naomba tu mimi nipige akapela kwa sababu hata hivyo
Ya, tupige akapela moja.
mimi naomba nipige akapela. Akapela maana yake ni bila beat. Umeona? Okay, poa. Of course mimi nachana. Umeona? Yeah, of course mimi nachana. Siimbi kwa sababu sauti ya kuimba. Siku moja alfajiri baba yangu aliniita, mengi alimkabiri na ugonjwa ulimshika, kutazama wake mwili kachafuka, kutapika ni zona ni dalili siku zake zimefika. Baba aliniambia huku machozi yakimtoka, usinitegemee leo na kesho nakufa, na kusini nenda mjini huko mtaa wa Majita, mama yako yupo huko na imani utamkuta. Aliniaga baba yangu. Oh shit.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Okay. Huku machozi yakimtoka, aliniambia huku machozi yakimtoka. Baba aliniacha kwenye nyumba kupangisha kodi, ilipofika mwisho mwenye nyumba kanifukuza. Sikuwa na pa kwenda zaidi mtaa wa Majita, mama yangu kumtafuta wenda msaada nitaupata. Makweli dunia hada na ulimwengu ndio shujaa. Mama yangu kunizaa uweza mimi alinikataa. Eti kisa kaolewa na amesema hajazaa, kwa hasira za mumewe wewe mwenyewe utashangaa. Aliamua kuchukua kisu na kumchoma mama yangu mbele ya macho yangu na kupoteza mama yangu. Da. Eh bwana, hii ni story.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Hii ni nyimbo bado sijachia. Kozi wakati unakula wali huku unakula ugali, ghafla tunagundua una akili ya kachumbari. Tuliko toka ni mbali, welijali tambua maisha safari, rafu road yenye hatari. Yani kupambana kila siku ndo upate kila kitu, hata ufanye nini huwezi pendwa kila mtu. Tena ukiwa kapuku mfukoni huna hata buku, watakula chips kuku, wewe utakula chukuchuku. Sio Chuku yule msanii wa kizazi kipya, ni mboga fulani kupikwa wala hahitaji mafuta. Wewe ukiniita naitika na nikipenda napagawa.
Walete, walete, walete.
Ikitoa naye huwa anatumia dawa. Chini chini wanapiga madongo, nipo site, wanasema nipo wrong, eti wao wapo right. Alafu sasa nawakimbiza kwenye mic, nikiambiwa siambiliki na wala sishikiki. Nyoka kabisa hamng'ati, nachotaka hampate, mwezi nishikia manati. Without love no stress.
Kwa kuendelea, nilikuwa pale wakasema hivi, mbona MC hujapata mkono meza kuu? Nikasema haina shida, haina shida. Nimesikia ombi lenu na wao vile wamesikia ombi lenu. Acha niwape tu mkono. Kameramani, naomba ipate hizi picha rafiki zangu. Meza kuu.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.
Yeah, so ikiwa katika mwendelezo wa uzinduzi wa Chuku Media, tupo sehemu ya tukio kama unavyoona, shughuli ilikuwa ni kubwa kama unavyoona. Yeah, so Enea Media tumefika hapa kwenda kupata habari mbalimbali. So nikupeleke tena watu mbalimbali. Ila uzuri ni kwamba katika tukio hili la uzinduzi pia tulipata nafasi au tulibahatika kuwa na mgeni rasmi au mtu mkubwa katika chuo chetu cha Mbeya University of Science na Technology ambaye ni waziri mkuu wa MUST. So tulibahatika kuwa naye hapa, tutaongea naye vitu viwili vitatu. Habari yako mkuu?
Nzuri kabisa, mnaendeleaje?
Si tuko vizuri kabisa, sijajua hali yako.
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Ya, leo ni tarehe 7 kama sijakosea.
Ndio, ndio.
Ni katika swala la uzinduzi wa Chuku Media.
Sawa.
Kwa upande wako wewe unamuongeleaje Chuku?
Chuku Media ni kijana ambaye anajituma, ni kijana ambaye anapenda entertainment, lakini kijana ambaye anapenda kuthubutu. Na ni vijana wachache katika chuo chetu cha sayansi na teknolojia ambao Moyo na wito wa kufanya haya ambayo anayafanya katika sanaa ya muziki.
Wewe kwa nafasi yako ulionayo katika chuo chetu cha MUST, unaahidi kumsaidia vipi kwa kijana kama huyu ambaye anajitoa, anapambana kuhakikisha anatoa habari mbalimbali ziwafikie watu katika jamii?
Ndio.
Unaahidi kumsaidia vipi?
Kwanza mimi ni mwanasanaa, napenda wanasanii, napenda vipaji. Sasa kwa kuwa Chuku Media ni msanii, lakini ameamua kuanzisha media yake binafsi, ni dhahiri kwamba ni sehemu pia ya vijana ambao wanathubutu katika uwekezaji. Sasa mimi kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi ya MUST, tutatumia platform mbalimbali kuwa brand na kuwapa fursa ili aweze kujitangaza zaidi, lakini ukiachilia mbali pia hata kuwawezesha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha vijana wenye vipaji, natoa wito kama wanafunzi wa MUST, ni sehemu kubwa ya vijana ambao wanaweza kutengeneza fedha katika nchi yetu na wanaweza kuishi vizuri.
Ya, kwa nafasi yako ulionayo katika chuo cha MUST, nafasi kubwa, rai yako ni ipi? Au unaweza ukasema nini kwa wanafunzi wengine ambao wanapatikana katika chuo cha MUST ambacho kipo katika mkoa wa Mbeya? Unaweza ukasema kipi kwa wanafunzi wote ambao wanapatikana katika chuo cha Mbeya? Sio kwa wanafunzi wa MUST tu, hata kwa wanafunzi wote ambao wanapatikana Tanzania au kwa vijana wote ambao wanapatikana Tanzania.
Mimi niseme tu jambo moja, Tanzania ni yetu sote. Iko nzuri, Tanzania ni nchi makini chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nitoe wito vijana wajitume, wathubutu, kwa sababu hakuna kitu ambacho wanaweza wakapata kienyeji. Bila kuthubutu huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo huyu kathubutu, waige mfano mzuri wa Chuku Media, wawekeze. Lakini chuo chetu kinatoa sayansi na teknolojia kwa kiasi kikubwa. Sasa vijana watumie sayansi na teknolojia katika uwekezaji, lakini pia wakitangaza chuo chetu kupitia hizi investment ambazo zinafanyika. Na pia nitoe wito kwa vijana ambao wanaishi maeneo haya ya jirani na Chuku, wajifunze. Kijana amethubutu kwa kiasi kikubwa, wengi wanasubiri kupewa mtaji, wengi wanasubiri mikopo, lakini kijana huyu kathubutu kwa uwezo wake, kaanzisha kitu kikubwa ambacho kinakwenda kuwa kikubwa zaidi. Yaani waahidi tu tutawasupport kwa asilimia kubwa, kwa brandi, kuwawezesha, kuwalinki na watu ambao wamewekeza katika career hii kwa kiasi kikubwa.
Asante sana mkuu kwa muda wako.
Asante sana, tunawashukuru sana. Siku nyingine tuendelee kualikana katika event kama hizi ili tuweze kufanya inspiration kwa vijana.
Na shukrani sana boss.
Asante sana.
Sawa. Yeah, it is me Chonks Junior ENEAH TV. Kama kawaida yetu tunaendelea kuwahoji watu mbalimbali. Tumetoka kuongea na waziri mkuu, ametoa maoni yake juu ya Chuku Media na vitu kama hivyo. So kama unavyoona tunaendelea kuchukua matukio mbalimbali ya sehemu hii hapa hii tumekutana na Blaza. Blaza alikuwa anashika sana light, anajiita director. Mambo vipi bro?
Oh, kama kaa bro.
Fresh mishe vipi?
Ah, nishi kama kaa.
Au sio?
Tunaendelea kukimbiza hiyo.
Nimekuona leo kwenye uzinduzi wa Chuku Media.
Ah, kama ni mfuatiliaji wa Chuku Media, mimi nipo kila sehemu. Mimi ndo director wa Chuku Media.
Umesubscribe?
Kitambo sana.
Au sio?
Mimi ndo niko nyuma ya kamera, yule ambaye mnionagi ndo mimi hapa.
Au sio? Ah, wewe ni ndo director kule ambaye una video na vitu kama hivyo, sio hivyo?
Ndo director of course, yes.
Chuku, wewe unamuongeleaje Chuku kwa upande wako?
Ah, Chuku kama unavyomuona, Chuku kwanza ni mtu mwenye vipaji kwanza.
Yeah.
Chuku ni mwimbaji, rapa, anafanya freestyle.
Anatumia jina gani lile la nini, unga wa nini sijui?
Ah, yule pale tunamuita nani, tunamuita unga wa nini?
Unga wa ngano.
Unga wa ngano, kwa sababu yeye ana vitu vingi, mpira yeye, freestyle yeye, anafanya bongo flavor. Alafu sasa hizi ndo tunakuja tuko kwenye uzinduzi wake hapa.
Uzinduzi wa Chuku Media. Wewe Chuku Media miaka miwili mitatu unaiona wapi?
Ah, bro, sio mnafiki. Leo tuna miezi kama 5, lakini tuna subscriber kama 2.3K miezi 5.
2000 mia ngapi huko?
Yani hapo ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo wa miezi 5. Unajua mwanzo ni pagumu. Huko mbele oe, so poa.
Au sio director?
Oa, hatari.
Wewe ungepewa nafasi ya kuongea kwa sababu wewe ni, naamini wewe ni mtu wa karibu wa Chuku. Kama wewe ni mtu ambaye ni wa behind the camera, manake upo karibu sana na Chuku.
Sahihi.
Waga labda unamshauri na vitu kama hivyo kwamba mzee tufanye hivi tufanye hivi, unamshauri vitu kama hivyo.
Ah, mara kibao, yani lazima nimshauri. Hatuwezi tukafanya kitu ambacho yani lazima nimshauri katika yani kila sehemu tunayoenda mimi na Chuku. Fanya interviews nini, kama mlivyoona mkiingia kule Chuku Media mtaona kabisa kazi yangu.
Na leo nimekuona hapa na taa lile nini, muda fulani umeme ulikata hapa, lakini wewe ukawa umeshiriki kwa kiasi kikubwa sana.
Ah, oa, niliungurumisha tayari mpaka waziri mkuu tayari alishaniomba mpaka namba, anataka tunataka tufanye kazi na yeye.
Ah, mfanye kazi.
Sasa sijajua. Oh.
Oya mzee, umeenda mzee.
Ah, ni kazi yangu. Alafu almost watu wengi wanapenda kuniita Mwijaku, lakini mimi na kazi moja hatari. Kuna wanangu
Kwa nini wana wanakuita Mwijaku sasa?
Mimi ni promoter mzuri sana. Ukiangalia kuna promoter, mimi nimepromote, kuna dada mmoja anaitwa Halima. Nilimpeleka kwenye pale nini ile platform ya Miss Musti na akachukua pale clown.
Na mnyama kabisa.
Lazima yeye ndo kazi yangu mimi. Ndio maana hapa mpaka hao viongozi hao wamenitafuta hapa, wamechukua namba zangu. Kwa tusubirie mazuri.
Instagram wanakupateje watu sasa? Maana inaonekana mwanangu wewe ndio hivyo. Instagram wanakupateje watu? Nakupa shavu hilo.
Nani, ni wameshavu.
Shavu hilo sasa. Instagram wanakupateje?
Baba. Instagram. Wakiingia tu pale JB Official wananikuta pale.
JB Official. Direct yeah, so ikiwa mwishoni kabisa tukio letu, yeah. Kama unavyojua ni uzinduzi wa Chuku Media. Tumeongea vitu vingi sana kuhusu Chuku. Chuku, Chuku, lakini Chuku mwenyewe hatumjui vitu kama hivi, umeona? So sasa hivi tutatoka twenda tukakutana na Chuku mwenyewe tukapiga naye story mbili tatu afu tuone vitu kama hivi, umeona? Kameramani wangu njoo. Huyo ndo kameramani wa Enea TV huyo. Anatisha sana huyo jamaa.
Sana.
Chuku, Chuku, mambo vipi bro?
Yes. Kama kama.
Mishe ziko vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu jana bless.
Au sio?
Yeah.
Chuku, leo ulikuwa ni uzinduzi wa media yako, Chuku Media.
Yeah.
Ni kitu kikubwa sana bro.
Yeah.
Kwanza hongera sana.
Bwana nashukuru na napenda nishukuru uwepo kwa TV yako, Enea TV. Yeah, pia ni kitu kikubwa sana nyinyi kufika hapa hivi. Yeah, of course nimefungua media yangu, lakini ninafurahi sana kuona kwamba wewe na media yako na TV yako mmekuja pia kuniunga mkono katika swala langu hili hapa hivi.
Chuku Media. Jina lako ni Chuku kabisa au yaani kuna mtu mwingine hata anasikia Chuku Media, Chuku Media lakini hajui jina lako ni Chuku kabisa.
Yeah. Yeah, of course, yani hilo ni jina langu kabisa ambalo katika tukirudi katika kiimani ya kikwetu, unajua kila kabila lina imani yake. Sasa mimi katika hilo jina ni asili ya kabila letu.
Yeah.
Kwa hiyo na imani kwamba lile jina ni la bahati na ndio maana nalitumia katika mambo mbalimbali.
Bro, hongera kwanza, unapambana sana.
Nashukuru sana, mapambano lazima yawepo ili kufanikiwa.
Juzi nilikuwa napita mtandaoni, kuna video niliiona ya chuo cha hapa MUST. Kuna video fulani, kuna kijana alikuwa na moja pale, nilivyocheck Chuku Media.
Yeah.
So nili yani ni video fulani ambayo kuna mtu mwingine ambaye aliiona ile video akasema kuna kijana fulani na vitu kama hivyo, lakini yani yote ilikuwa ni kazi yako.
Yeah.
Hongera sana bro.
Nashukuru sana, nashukuru sana, lakini pia naomba niwaase wale ambao wana vitu kichwani wasiache kuvifanya, kwa sababu mimi naamini kwamba kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kina sababu. Kwa hiyo unavyokiacha unakuwa umewakosea wengi. Huenda katika hivyo vitu ambavyo wewe unavyo kuna watu wanahitaji wapate huduma zaidi ya kile kitu. Kwa hiyo ukikiacha unakuwa umewakosea wengi, ambapo utapelekea hata kumkosea Mwenyezi Mungu. Kwa vile ndio maana tunaendelea kupambana. Kwa hiyo kila mwenye jambo lake mimi namsihi apambane, tutafika mbali sana.
Chuku unaimba pia?
Yeah, of course, nafanya mziki na mziki ninauheshimu sana kwa sababu ni career yangu. Kabla ya kuwa na wazo kama hili hapa hivi nilikuwa na bado naimba, yani naimba na nakiwasha kweli kweli, na nyimbo nyingi zipo ndani, ambao kwa sababu sasa hivi ya hapa media ni bado changa, ndio maana nimeamua kuconcentrate, yani nimeamua kuitilia mkazo ili ifike somewhere. Ikifika sehemu fulani ndo naweza nikavi handle vyote viwili. Ila kwa sasa hivi naona kwamba ngoja niwekeze nguvu kubwa katika media, ili kwa sababu media ikikua hata ikifikia level fulani inaweza ikanisaidia kuupushi muziki wangu, kwa naimba.
Okay. Chuku, ujue kwa nafasi uliokuwa nayo sasa hivi, hasa kwa chuo chetu au kwa location kama hii ya Mbeya, kwa namna moja au nyingine wewe unaweza ukajiona ni mdogo bado, lakini bado kuna vijana wengi sana ambao wa inspire na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah. Wewe unaweza ukawaambia, wewe unaweza ukawaambia nini vijana ambao wewe wanakuangalia au vijana ambao wana vitu vyao lakini wanahisi labda muda wa kuvifanya bado hujafika, au labda wanaona yani wana vitu vyao lakini wanaogopa labda kuanza kuvifanya ile rasmi na vitu kama hivyo. Wewe unaweza ukawaambia nini?
Kwanza kabisa naomba niwaambie kitu kimoja. Mpaka nimefika hapa nimeweza kulaunch media yangu, nimefanya contact na watu ambao kidogo wametuzidi hatua. Napenda nimtaje dadangu fulani ambaye mpaka kufikia hapa bado anani encourage sana, anaendelea kuni encourage, anaitwa Sarafina JL Official, anafanya kazi Rick Media.
Rick Media yule sister.
Yeah, of course yule pale pia amenipa maelekezo mbalimbali ambayo mpaka kufikia sasa hivi kazi yangu inaenda vizuri na watu wanaipenda ni kwa sababu ya maelekezo yake. Lakini naomba niwaambie watu ambao wana vitu wameshindwa kuthubutu kwamba mimi wakati naanza, kabla sijaanza nilikuwa na wazo, ambapo hilo wazo niliweza kumwambia Brother mmoja anaitwa Hope Tiger TZ, anafanya kazi Manara TV pale. Nikamwambia brother, mimi nahitaji kufanya kitu moja mbili tatu, lakini mpaka sasa hivi sijui nianzie wapi. Akaniambia anza sasa, ukisubiri utazeeka. Nadhani na mimi nitumie tu huo msemo kwamba kijana ambaye ana jambo lake aanze sasa hivi, akisubiri atazeeka.
Yeah.
Maana yake ya mapambano tu yaanze sasa hivi, kama ana jambo apambane.
Atazeeka au sio?
Watu ndo kama hivi, unaona sherehe sikutegemea kama itakuwa kubwa kwa kiasi hichi, lakini watu wameniunga mkono, wameonyesha kwamba hata hili swala ni kubwa tofauti na mimi ambavyo nilikuwa nalichukulia.
Chuku una watu brother, una watu sana. Nimeona viongozi wakubwa wamekuja hapa, mawaziri mkuu, watu wa kutosha, yani almost nikipiga hesabu watu almost ni kama 70 hivi, kama 70, 60 hivi, yani watu wengi sana. Una watu sana bro, hongera kwa hilo.
Nashukuru of course kwamba unapokuwa na kitu na watu wakaona una kitu ndani yako, watu lazima wapatikane. Yaani kila mwenye talent ana watu wake, ila ni namna gani ataitumia talent yake kuwavuta wale watu, sio kama unanielewa? Yeah. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kutokana na kile ambacho nilicho nacho, kwa sababu hata mimi ukaribu wangu wa kuwa karibu zaidi na viongozi ni kabla ya media ni mziki. Umeona talent ili nikutanisha nao, kuna project ambayo ilitakiwa tuifanye, imetoka kwa afisa utamaduni mkoa ambao ni ngoma ilitakiwa ifanyike. Kwa hiyo katika kupitia ile ikajenga ukaribu, unaona talent imenikaribisha na watu ambao ni wakubwa zaidi. Kwa hiyo nilichokifanya na mimi fursa, napenda sana kutumia fursa kwa sababu fursa inapokutana na matayarisho ndipo maendeleo yanatokea.
Yeah.
Na nikaamua kutumia hiyo fursa, nika consult, nikafika ofisini pale kwa sababu wapo kwa ajili yetu, nikafika. Japokuwa haikuwa rahisi kumuona kwa sababu yuko busy sana, ila nilivyomfuata nikamuelekeza hakunipinga, na ndio maana unaona ameweza kufika na jopo lake lote hapa.
Yeah, tumeongea vitu vingi sana. Kwa mfano watu wakitaka kukupata labda Instagram, YouTube na vitu kama hivyo, yani jina gani kabisa ile exactly wakisearch wanaweza kukupata?
Kwa Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Chuku Media TZ, lakini kwa YouTube Chuku Media wananipata.
Yeah. Yeah, nimekuhoji maswali mengi sana, lakini mimi kama mtangazaji kwa namna moja au nyingine, labda kuna swali fulani ambalo wewe ungependa sana mimi nikuhoji afu sijakuhoji. Kwa nafasi ya mwisho kabisa na tukiwa tunafunga interview yetu, kitu gani ambacho sijakuhoji ambacho ungependa labda mimi nikuhoji ili wewe ufunguke, kipo hapo moyoni, nafasi yako iongee chochote?
Yeah, of course kuna kitu ambacho napenda sana au kila mmoja napenda hata mimi kwenye media yangu kumuuliza kwamba ameweza kuanzisha jambo kubwa na analifanya jambo kubwa, lakini ana matazamio yake yeye miaka miwili mitatu minne anajiona wapi?
Yeah.
Umeona? Yeah, of course mimi nimeanzisha hii, lakini mtu anaweza asielewe impact yake sasa hivi, lakini kwa mimi, kwa mawazo yangu ambayo ninayo, fikra zangu, lakini pia na watu ambao wananizunguka bro, nazungukwa na watu wengi ambao idea zao nikisema nizifanyie kazi hapa bado nipo chuo, naweza nikaacha kusoma chuo nikaanza kuzifanyia kazi nani zao.
Au sio?
Kwa kusema kwamba mimi kama mimi, kwa mwanzo niloanza, idea nilizonazo, vitu ambavyo natamani nivifanye, haijalishi ni changamoto zipi, ila zikitimia bro, huenda siku nyingine tukakaa tukala lunch na Millard Ayo.
Yeah. Mambo yatakuwa uhakika. Au sio bro?
Yeah, of course tunaweza tukakaa tukapiga story na Millard Ayo. Of course.
Basi fresh sana boss.
Poa, nashukuru pia, nashukuru sana, lakini pia nashukuru muendelee kutembelea katika sehemu mbalimbali ambazo wewe kama media najua unahitaji content ambazo zinakuwa zinawavutia watu au namna gani vipi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pia fursa matukio kama haya hapa hivi, ukawa umefika kama leo hii. Nadhani ni jitihada zako kufika hapa hivi. Sidhani kama nilipiga simu kwamba mi Enea nakuhitaji hapa. Yeah, of course.
Yeah, ni kazi yetu.
Yeah, of course umepambana mpaka umefika hapa hivi, kwa endelea kupambana hivyo hivyo, na naamini kwamba ipo siku tutafanya kazi na watu wakubwa sana. Kwa sababu
Basi fresh sana boss. Tunakukaribisha katika ofisi za Enea TV.
poa, nashukuru sana.
Yeah, so ilikuwa katika mkoa wa Mbeya, chuo cha MUST katika mitaa ya Coca-Cola. So huu ndo ulikuwa uzinduzi wa Chuku Media, na muda huu hapa muda umeshaenda kichizi, lakini tunataka tuseme nini? Mtaani kuna vijana ambao wanapambana, wanahitaji watu wawashike mkono, wanahitaji watu wawaunge mkono jitihada zao ili nao waweze kufika mbele. Kwa majina anaitwa Ephraim Chongolo aka Chonks Junior. Instagram utanipata kama Chonks underscore Chonks Junior. Media yetu Enea TV, YouTube Enea TV utatupata, FB, Instagram Enea underscore TV na vitu kama hivyo. Yeah. Kamera umetisha sana cameraman.